To make sure that the environment is safe. All right, now we are going to also move to the farm trends today. And just imagine you are looking at a leaf. You don't know what the leaf is all about. You don't know where the species of the leaf. Yes, you don't know the species of the leaf. You are looking at it and wondering, okay, what would this be? Imagine if you had an application that would recognize the leaf and also would tell you what species it is. This is what we are going to be looking at today on Farm Trends. It's called Nuru App, and we are going to be learning more about what it does. All right, now let's look at Nuru App.
Please show me the second leaf that does not look healthy. Press start when the leaf is in focus. Please show me the third leaf that does not look healthy. Press start when the leaf is in focus. We detected the following issues with your plant.
Did you know that use of artificial intelligence is capable of significantly improving on our farm productions? Well, on today's segment of Farm Trends, we explore on how use of technology to adapt to climate change is increasing productions among smallholders farmers here in Busia. Sharon Chebet, an extension officer working with Plant Village, will be sharing more with us on the potential of use of technology to improve on our food security. Keep it here.
My name is Sharon Chebet. I'm a field officer here in Busia County working with Plant Village. Yeah, as a field officer, what I normally do, I normally visit farmers. We have a very, very many farmers, let's say 200. What we normally do, we normally give them extension services. We visit their farms, identify diseases using our Nuru app. We train them as groups. They have different groups, so we have different groups. We normally train them.
Kwa majina ni Josephine Arsato Kolodi. Mi ni mkulima kutoka Busia County, Teso South, Chakol North Ward. Mimi ukulima nilianza mwaka wa 1995. 95 tulikuwa tunapanda miogo na hatukuwa na soko ya miogo. So tulikuwa tunapanda miogo kwa wingi kwa hizo miaka zote hadi miaka wa 2013 magonjwa za miogo ikawa na magonjwa. So unaweza panda miogo eka 3, eka 4, lakini kuvuna unavuna gunia 2 ambayo ni kilo 200 au 300 kwa shamba ya eka 3 unapata kilo 300. Lakini tangu hiyo 2020 nikaanza kutumia hii simu plant hii Nuru hii, nikaleta kwanza kwa shamba, nikajaribu mimi peke yangu, nikafinya na niambia tunapima matawi 6. Tunaanza na ile tawi ya kwanza ya juu.
Hi, I am Nuru. I will help you inspect your plant. We will look at 6 leaves, 3 leaves on the top and 3 leaves on the bottom. Then I will give you a diagnosis.
Iko healthy.
When you show me the leaf, please hold the phone so you can see the whole leaf and be sure the leaf is in focus. We detected the following issues with your plant. AI label false CBSD. Would you like to get advice on managing your plant?
Na tangu nianze kuuza miogo, nimenunua shamba eka 1 ambayo nilinunua na shilingi 350,000. Hiyo ilikuwa 2022 mwezi wa pili, ambayo nimenunua kama Josephine, sio kama familia. Hiyo pesa kutoka kwa aggregation center. Na pia nimesomesha watoto, niko na watoto wawili boarding school. Ninalipa 100,000. Na hiyo 100,000 niko na mtoto ambaye yuko class 8.
Ninalipa fee. So sina changamoto sana kupitia fee kwa sababu ya muuzaji ya mapato ambayo ninapata kwa kuuza chakula changu. So ninashukuru sana. Hapa ni kwa dryer, hapa ni mahali pa kuanikia mihogo. So tunatoa nje, tunamwaga kwa hizi vitanda. So tukishamwaga tunakuja tunaanika. Tunaanika hivi. Tunaanzia huko chini, tukimwaga, tukimaliza hiyo tunakuja hii, alafu ya mwisho itakuwa hii ya juu. Kwa sababu mihogo ni maji, ukichimba kilo 4, ukikausha utapata kilo 1. So wakati yenye unamwaga unaanza kuanika na yeye kwa sababu ya maji. So unaanzia hii, ukimaliza unaweka hapa, alafu ya juu. Ukianzia ya juu, ukifika mahali hapa chini, hii maji yenye iko hapa juu itakumwagia. So ndio maana tunaanzia kwa hii ya chini, tunakuja hii ya katikati, alafu tunamalizia na hii ya juu. Manufaa ya dryer ni kubwa sana. Ya kwanza, ukianika hapa, unaweza endelesha na shughuli zako. Kazi yangu ni kuweka hapa asubuhi na kuenda. Lakini hapo nyuma tulikuwa tunaanika nje. Ukianika nje utatoka kwa boma. Kazi yako ni kuchunga kuku, kuchunga mvua, kuchunga nini. But ukianika hapa unaenda. Hata kama mvua itanyesha, kama uko nyumbani, chakula yako iko sawa. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, contaminations. Ukianika nje kuku naweza kuja ikanyage juu, nini, inzi zinatoka huko zinarukia. So hapa ukishaweka hapa at least iko safe.
From the story that we've heard from farmers, they have reported increase of yield in different crops. And we are hoping that if we create outreach of this app to many extension officers, they can help us to amplify this information and more farmers can use this app. So generally, with the increase of the yield, of course, we also expect to increase the issue of market linkages, which we have tried to work with farmers. So the main challenge that we are facing is that for you to aggregate farmers, you need to give them some materials, let's say like a dehydrator. Farmers need dehydrators to make sure that they don't rely on sun, but at least they can dry their cereals, tubers, so that they can meet the standards of the market. Also, we have the challenge of my quality control. Quality control requires a food safety technician, which for you to have many food safety technicians, you need funds to make sure you facilitate these processes, to make sure that if we increase the yield of different crops, we also help farmers to make sure that they meet the standards of market demands. So this is our approach, and we are hoping to work with different farmers across the country.
All right, we've come to the end of business today. My name is Kelvin Nyakundi. Stick around. Mbiu ya KTN is coming up next.